Simanzi yatanda kwa wakazi wa kijiji cha Kilindoni mara baada ya kuonekana kuongezeka kwa matukio ya moto na kuathiri makazi ya wananchi. Hayo yamejiri mara baada ya nyumba ya Amir Mohamed Hassan kuteketea na moto majira saa 9 jioni kama anavyoeleza.
Tumeathirika kiasi kikubwa mama. Moto huu ulitokea mbali, tukafika hapa wakazima, lakini moto ulikwisha kaa juu ya paa, watu wamemaliza, kumbe juu kule bado unafuka, kwa kuzuilika na vitu vyote vilivyokuwa nyumbani viliteketea.
Lakini pia baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo nao wameeleza kutokea kwa tukio hilo.
Baada ya kushafika pale, sisi moto tumezimazima huku kote mpaka pale kwenye ile nyumba umefika ule moto tumeuzima mpaka hakika tukaona sasa huu moto tushauzima, ushazimika tayari. Basi ilikuja upepo tu, jivu lile likaruka chini likarukia kwenye paa, basi ndo tiki tiki imeungua ile nyumba yote, hakikutoka kitu.
Sambamba na hayo, mwenyekiti wa kitongoji cha Dongo ambapo ndipo tukio lilipotokea, Mwalimu Hamsini, na kueleza hatua walizozichukua ili kumsaidia mwathirika huyo.
Nyumba yake imeungua yote, hakuna hata kitu kimoja ambacho tumepatia. Na kwa sasa tumekusanyika, tuliweka kikao, tukakubaliana tufanye harambee ya kumsaidia ujenzi, tukaenda kukata fito, tumeshakamilika hapa na hapa, tushaanza kujenga jengo, lishafikia hatua ya zaidi ya asilimia 70, kwa maana kesho tunaweza kuwa tunawezeka.
Kutoka Dongo Kisiwani Mafia, Hadija Waziri, Haswa TV.